Hatimaye basi nakukaribisha sambamba zaidi tukiwa tunazidi kusonga mbele kama kawaida. Ya ndani nyumba ni sauti ya DJ Shizo, the principal from Tamil Nadu, Ima the Boy, ambayo basi nazidi kukutirishia moja kwa moja kigongo hichi hapa kutoka katika mitambo ya wana The Next Level burudani. Sambamba zaidi, kumbuka ni My Father is Hero, tukiwa tunachapa moja kwa moja sehemu ya 20. Bila shaka, bila noma yoyote, tunazidi kusonga mbele. Lakini bayana zaidi, unakumbuka wapi ambapo tulipoweza kuishia episode yetu ya 19? Mambo bado ni magumu katika pande zote mbili. Swala zima la mzee mkubwa Simisao ni kulipiza kisasi dhidi ya hawa Japani, kuwatoa katika njia ambao wanazidi kwenda nayo. Kumbuka tu sasa wanazidi kuyakabiri maeneo hadi maeneo kuhakikisha kwamba maeneo yote yanakuwa halali yao. Lakini kundi la wanamichezo hili, aha, sijui itakuwa vipi, maana ni hatari mno. Vijana wako fiti kama wa jeshi. Halo, basi nikupeleke sambamba zaidi, tuendelee kulisongesha mbele jalamba hili hapa.
打死我了你！我是，哟，楚少爷呀，不好意思，恕小的眼拙。您呐，别跟我这俩不懂事的兄弟一般见识。
你谁呀？
我狗四六啊，回家跟
Sasa wakati huu aliendelea kuzungumza mawenge hawa, akiwa ni mzee mkubwa bwana Meli Chango pamoja
爸，
老
na huyo afisa utamaduni.
你
Ni vitu tu ambavyo wanavyozungumza ni vya ubishani, vya kutega, vya kuleteana matambo, hususan kwa kijana Mary Chango.
我是
Yeye ni kijana jivunia pesa, ashamuona afu afisa utamaduni huyu ana njaa na hela, hamna mchezo.
吃要这样，今天呢，
Sasa anazidi kumzebeza zebeza.
我掏钱怎么样？
Kumbuka ndipo tulipoweza ishia katika sehemu yetu ya 19 na tunazidi kusonga mbele pale pale katika episode ya 20, kuzidi kusonga mbele na kujionea mazito ambayo bado amejificha.
这是能钱提个钱字儿。
这样，我请客，您掏钱怎么样？
嗯，行，这还像句人话。这样，你在聚仙楼候着吧。
哎，
Anamwambia hivi, nadhani mimi nakuogopa pamoja na wewe kuwa kiongozi. Labda tunataka nikwambie kwamba baadaye nataka tukutane katika hoteli ya karibu pale. Nataka nikupe pesa, nikupe na chakula kizuri ambacho hukukionaga.
你啥呀？
Sasa mbona tumeshindwa kufanya kazi yetu sasa mheshimiwa na wewe?
大门的，
Au umeaidiwa vitu vinono nini? Mbele ya pesa huyu jamaa kudadeki zake hizi fanya kazi hata kama ni ya nini.
大毛，钱
Sababu tulia. Pesa kabla ya yote.
大哥，搞啊！
Hapana, inaonekana kweli jamaa na hela mingi eti. Sasa maidio wa muda kuja kukutana sehemu fulani hivi.
谢谢，散了散了啊！谢谢谢谢。
谢谢，谢谢，谢谢。
谢谢谢谢谢谢谢谢，凤凰仙子啊，你终于飞回来了。
啥凤凰？啥仙子啊？我不是神仙，我也不是鸟，我是人。
对，我知道你是人，你是凤姑，你是我的仙子。今天我从我们家一出来，喜鹊就冲我叫，
Binti alimshukuru jamaa baada ya kuweza kufanikiwa kuwasaidia.
我就，你猜，今天
Lakini jamaa anamweleza kitu kimoja tu mtu. Nimeomba kwenda kukaa naye kwa sababu ni mheshimiwa katika eneo. Nilikuwa naomba wakati tunakwenda kuzungumza naye, naomba nishirikiane na wewe kama utojali, nikupe mwaliko.
心想事，
老
Wewe mpuzi unaongea kitu gani?
大师兄，天天的啊！
Ambaye tulia songa. Huyu mtu ana jambo zuri. Mimi naomba tumkubalie.
咱晚上见啊！
Tutaondoka?
想啥呢？你还真想去啊？
我没请你，
咱
哎，大师兄，去啊，干啥不去？
Wewe usikatae kitu kama hicho Shongwa. Tuondoke ili kusudi tupate siku nyingine kufanya shughuli zetu bila buguza. Endapo tutakapoenda kukaa pamoja na huyu mtu ambaye anajiita afisa utamaduni. Basi ili lilikuwa ni ombi la Mary Chang, lakini binti aliona ni fursa pia kuweza kuandaa mazingira au kufanya kazi bila kusumbuliwa. Sasa diko lilisha kwisha kuandaliwa na subiriwa waheshimiwa Mary Chang. Au usishike mpumbavu zeze njanja zako hapa.
准备的吗？
Tulia.
你这心里点着急。
Mheshimiwa tuna njaa, mate anajikimbiza mzee misiri ya leli.
嗯，那娘们不会是拴咱的吧？
Watu wanakuja au ni hasara tu hii? Kama hasara wanalipia wenyewe, nitawasaka popote pale.
哟，
Anaingia.
小狗子，
哎，臭少爷，就等您呢。
哎，
Aisee, umejaribu kuchelewa eh?
请的贵客怎么没来啊？
他敢不
Lakini hamna shida, umeshafika.
上就到。
我跟你说啊，他要是不来，本少爷马上就走。
哎，
Kama inawezekana kuagiza chakula ama vyakula vyote viwepo katika hii hoteli, hamna shida. Kunyweni pombe zote, agizeni vyakula vyote, mimi nitalipa.
不是不来，
Jamani, hela hawa wanatuzingua.
哎，还得自个儿掏腰
Yaani watu wamepika chakula kingi juu afu unasema kwamba tukiagiza tukile. Mpuzi, toa mawazo yako hapa.
银子，还差这啊！
Ngao ujinga gani? Ni mheshimiwa. Karibu.
这我倒是不差。
Sasa
哼，可瞅你这长这样，
jua una njaa nyingi. Ni kweli na njaa eti.
家燕呢？
Zaidi kufanyia michezo ajabu ajabu na baba yako kwa swala la pesa, afisa utamaduni yuko tayari kufanyia chochote kile cha kukejeliwa, kudharaulika. Ela msingi tu aingize pesa kwa siku ya leo. Anamwambia karibu eti.
李子，
Karibu kai. Wewe.
等着上。
Na wewe hii miwani unaionaga tu kwangu umekuwa endi za mweti.
一点眼力劲儿都没有。哎，虫少爷，我先给您倒上啊。嘿嘿嘿嘿，马上就来，马上就来。
Sasa wakati huo binti na yeye alikuwa anajaribu kuingia hapa ndani. Lakini sasa kama unavyojua so mwana mpendago binti na leo ameamua kumsindikiza binti tena kwa wanaume. Ila binti akiwa amepoint jambo lingine si swala la mahusiano.
你那边打。
Jamaa anauliza hivi tunakokwenda huku ni vipi?
我不是担心你吗？
Mimi kikweli roho yangu mimi haijisikii vizuri eti.
哎呀，他们真要敢动，怎么说？
Aya. Wewe usiwe na wasiwasi. Wewe twende.
哎呀，没事，走走走走。
Hamna jingine jambo baya. Songwa anajua kabisa kia Mungu ilimpeleka binti kwa washikaji eti.
哎，凤，我敬你一杯。
Hello. Hatimaye sasa ameshakaa sambamba anajaribu kuyaweka mazungumzo mezani.
别听他的，仙女，这儿菜特别好吃。
Jamaa anajaribu kumpakulia pakulia binti kunaonyesha namna gani anavyomjali. Sasa kwa Songwe hiyo ni tatizo.
仙女，吃了本少爷家的菜，菜肴美人言。
这第一杯酒，我替凤姑敬二位。
哎，有你嘛事儿？一边待去待去。
有你什么事啊？你一边待着去。
哎，去去去！
你们这一个个的，是舍不得本姑娘喝酒是吧？
凤姑，虫少爷那可有的是银子，您呐就尽管喝，管够的喝。
那是仙女，只要你喜欢这酒楼，我就买下来送你了。
那好，那咱今儿个就敞开来喝。
哎，
是爷。
Sasa ilibidi sasa liweze kutengenezwa bato kidogo, yani ni shindano la kunywa pombe. Nani mwenye uwezo mzuri kabisa wa kutumia pombe ile haraka haraka?
够爷，够！
Jamaa anasema mimi mwenyewe ni mzuri, lakini mimi nasema tutumie pombe alafu baada ya hapo nadhani kila kitu kitakuwa sawa.
啊，这杯子太小。
哎呦，哎，去去去吧去，好嘞，去去去吧去。
Mheshimiwa, usinywe pombe tu, huwezi kunywa pombe nyingi.
仙女，吃菜。
Akasema hebu tulia. Jamaa anazidi tu kumhudumia hudumia binti kila kinachohitajika. Zikaletwa glasi za kutosha pale kusudi watu washindane kwa pombe, mtungi ule pale ukawekwa. Glasi zipatazo kama nne zikapigwa zote round mzee. Hello. Kumbuka hapa ameshakwisha kuingia makubaliano afisa utamaduni kwamba atawaruhusu watafanya kazi zao kwa muda mrefu tu hapa bila kubuguziwa na mtu.
二位，
Lakini baada na hivyo basi, baada ya kumalizika mchezo huu wa kunywa pombe na kula, basi watapeana malipo.
高会长。
Yaani afisa utamaduni atalipwa na mzee Mele Chango.
你敬那酒没滋味，不耐喝。
Sasa jamaa Songwa hakutaka kabisa binti anywe pombe.
没理。
Ndio maana pombe ilikuwa inawekwa watumie yeye, yeye anakataa.
看虫少爷的面子，我喝，我喝了还不行吗？
哎，这就对了嘛。怎么着？是不是敬少爷一杯啊？
哎呦，快等等，哎，怎么没眼力劲儿呢？虫少爷，虫少爷，狗四六，敬您一杯。哎，
嘿嘿嘿嘿，
Wakaendelea kumpigiza pombe huyu afisa utamaduni. Lengo la zumuni azime, alafu asipate chochote kile. Cha msingi kashatoa
这可
yes, kashatoa lidhaa, watu watafanya shughuli zao.
一
Jamaa anamwambia hivi, siku nyingine kikukuta unawazingua, tukubaliane nitakuzingua ile kinyama yani.
几万
那
三，
Wewe cha msingi ya watu
我可没那酒量啊！3万。
哎，别呀，高会长，虫少爷这是给您面子，这酒您得喝。
嘿，你这倒挺勤快的你啊，你这想害死我啊你！
哎，瞧您这话说的，要不我陪您一晚？您说呢，虫少爷？
啊，对啊，不是，我才听明白，你这话怎么这么扎耳啊？什么意思？
没，
你的意思本少想害死你是吧？
我这不说他呢吗？我这真的。
真的？我一寻思就是。
Walizidi kumuingiza mkenge afisa utamaduni ili kusudi akubane hiyo hali. Wakazidi kumpiga pombe ili kusudi mwisho wa siku asifanikiwe kabisa kwa dai. Jaribu kumchochea pombe. Yaani ukishatoaga tu lidhaa na ukaandika wanasema ile wanahitaji ile yes ni kile ni ile barua ambayo ya kumruhusu mtu kufanya michezo yake katika eneo la halaiki ya watu.
行，你给本少爷面子，本少爷给你。
Anasema jamani, natumani kwamba tuzidi kutumia jamani.
出去，别，
本少爷敬你一碗。
不是你，哎，
哎，
Binti ajaribu kuifikiria akili ya Mary Chango.
咱换个话。
Anasema mbona unakuwa mzembe? Njoo shindane na mimi mwanamke, kama umeshindwa kushindana na mwanaume mwenzako, sasa naomba tushindane. Jamaa anasema kwa dakika ya Mungu binti, huwezi kunishinda kunywa pombe. Haya sasa pamoja mshindane basi.
葛会长，你我都是玩杂耍的，是玩。
Anasema hata hivyo mbali na hapo, anataweza kuonesha michezo mizuri tu ambayo itaweza kutufurahisha tulioko hapa.
没错，哎，
哎，那咱就换个花样。
Lakini lengo langu ni kwamba mimi naye tushindane tu kunywa pombe, tuangalie nani ambaye atakayekuwa yuko vizuri zaidi ya mwenzake.
啊，嘿嘿嘿，可我要是学不会呢？你要
那你要学不来的话，那就罚呗，罚你喝3大碗。
三不
对，三大碗，学不来你就喝三大碗，本少爷跟你一块喝，来，好。
大师兄，把酒碗给我。
好来，
悠着他。
哎呀，你放心吧。
Binti alizidi kuonesha sasa michezo yake. Tizama jinsi ambavyo anavyoweza kunywa pombe kwa mazoezi zaidi, ile kikombe anaishika vizuri kabisa kama ifuatavyo. Namna hiyo. Ni binti sio wa polepole, wanamuita hey, Chia.
来看，
Katika mpambe wa mzee Mary Chango alizidi kuangalia mchezo unaozidi kuendelea. Angalia kweli kile kikombe, yani ile glasi imeshamalizika bomba. Akasema sasa hii ni kwa ajili yako. Umeona mimi nilivyokunywa. Nasema kia Mungu binti.
那你
Mzee mke wangu ndio unanipa mambo ndani nafanya michezo kama hiyo. Puzi wewe usiongee vitu kama hivyo. Kunywa pombe tuone uwezo wako.
快快快快快，给他倒上，快快！
哎，这冲啥呀？我这，
哎，来来，赶紧的，快点儿！哎呀，我什么我，快快喝吧！啊，哎呀，你这还剩点呢，
Piga vitu, piga vitu, mzacha kushangaa.
快快快，快快！
Aise, alizidi kumimiminia pombe binti mwenyewe anacheka hadi hatari.
怎么样？
Hatimaye walifanikiwa na sasa ndo wanaondoka hivyo.
又得
Mary binti mwanamwita Chea pamoja na Songwa wamevuna pesa ya kutosha, na baba yako kapiga pombe, anajaribu kuwafatafata, akapigwa mjeki wa hatari, akajikuta anadondoka huko chini.
哎，没事吧？啊！
Misosi ilikuwa imebaki baki pale, basi wenyewe walijaribu kuikomba komba na sasa hatimaye wanaondoka nao binti kwenda kuwapelekea wenzao. Sasa pindi hicho jamangu mwenyewe yuko pombe vibaya, hamna anachokielewa. Poromoko huko.
上，
Mheshimiwa, vipi?
快起！
头头头头，仙女，凤凰仙女，仙女，我老。
来，来来来来，慢点。
Siku hiyo iliondoka na hatimaye sasa parikucha asubuhi yake iliyofuata.
打！给我往死里打！死里打！不脚地皮碎，还
Leo kuna mtu anapigika hapa chini ya uongozi mkubwa wa afisa utamaduni na jopo lake ujumla.
让人是东西，什么东西？
Usisahau tu kwamba mtu anayepigika ndo yule ambaye yeye aliweza kwenda kutoa hongo ili kusudi wakina Chongo wa Mere, kijana ambaye anaitwa Songwa na kina binti Cheya wadhibitiwe asifanye maonesho. Jamaa akaanza kumburuza na kumwambia unaenda kunichochea kwa waheshimiwa. Unaenda kunigombanisha na watu ambao wanajiweza. Pumbavu mkubwa. Kaanza kumwadabisha. Sasa muda huo Simisawa alikuwa anapita pita asubuhi hiyo tu, mtu anaadabishwa vya kutosha.
地皮文处保定城，
Sasa akaona hisi vipi? Siku mingine ukiona vitu kama hivyo usifanye hivyo, mpuzi mkubwa wewe.
打！
Zidi kumshindilia. Jamaa akafika pale kamparamia kwanza jamaa, afisa utamaduni. Oho, nani anafanya ujinga unauliza?
干你妈！
Nani ananivamia mimi? Anajua mimi ni hatari. Ngoja, kavamia. Kikumbo tu anajampa. Hello.
大哥，大哥，
Wapi hamna uwezo wote, ni maseke tu kwenye mji wa Sepuka. Mfate mpige. Ya wapambe.
打呀！
Ya!
我行。
Simvamie sasa, mnaleta ujinga ujinga, mvamie huko. Ha. Hello. Ni bora aliwagawa dozi dozi. Aliwachezesha mzee. Hello. Wote chini. Anaanza kutetemeka.
别过来！
Huyo mbamba. Sasa wakaona wanunue bajaji. Mbele ni shughuli ya simi sawa. Uonevu katika eneo ile hataki hata kidogo.
英雄，你坐。多谢
Nashukuru sana kwa msaada huu.
英雄。
Maisha yangu yalikuwa hatarini sana. Naomba kidogo angalau nikushukuru kwa namna hii. Jamaa akanyanyuka pale anamshukuru. Lakini anashangaa kuja kunyanyua kichwa yake hivi. Mtu hayupo. Alishasepa muda mrefu. Sana angazangazo mtu yuko wapi? Halafu cha ajabu, kaacha pale vitu vya dhahabu, vitu hivi na visiliva fulani ambavyo yeye alikuwa anaviombaomba. Sasa kama chuo jamaa ili kusudi ajisaidie na maisha yake. Sasa kumbe Simisapina anawatandika jamaa alikuwa anawasachi.
哎，我表呢？哟，表，我金链子。
表啊？
怎么回事？刚才还戴着呢。哎，都愣着干嘛？快去找啊！这，快去！这，大哥，你怎么不去？喂，那个花泳玩的事不去报告日本人呢？哎呀，
Jaribu kujisachi pala akajikuta pesa hana.
告诉哥，
Na vitu vingi alikuwa amefanikiwa kuvipata kwa siku hiyo, lakini sasa akawaza kurudi kule.
嘛用的？
Hivi yule jamaa namkumbuka.
是的，吃饭呢，
Tulimuona wapi kweli? We mpumbavu nini?
还能干啥？
Sikumbuki mheshimiwa. Huyu jamaa tuwe kumuona wapi? Anasema yule jamaa sio yule anayetafutwa yule.
就是
Ikasema hii kweli inawezekana hii.
人在保定城还能待，
Sasa huyu nitamuundia dili kwa watu wanaomtafuta, haiwezekani.
知道啊？我也，这日本人一走，
Nitamuundia dili. Anatafuta sana na huu utawala uliopo kwa sasa wa Japani wanamtafuta.
哎，啊，
Sasa hili ni dili jingine. Au ni mawazo ya mzee mkubwa. Anajua sasa hapa anapiga pesa. Anasema hapa nataka nikajipendekeze kwa Japani ili kusudi nimchomeshe mpuzi.
那大哥，你说是谁呀？
Sasa tutaanzia wapi eti?
日本人没来，这虫在德就是了。
Swala la kwanza sio tatizo, cha msingi ni kuweza kuangalia namna gani tu.
人一
Tutaanza vipi kuweza kuwacheza wa Japani ili kusudi watu waamini. Ndio mpango wake. Sasa yeye anachowaza ni kumchomesha kijana ambaye anaitwa wanamtambulisha kama Simisao. Lakini tambua tu kwamba kweli Simisao anatafutwa na kamanda Obango. Simisao ndo chanzo cha yeye mpaka mke wake na Obango amekufa, ndicho anachokiwaza. Amejiua mke wake. Sasa hujui kwamba ni sababu nzito mno. Na huyu jamaa ni afisa utamaduni ni Mission Town ama Bon Town katika mji wa Shanghai. Kila kona na chops anazijua. Kwa hiyo Simisao anaweza akawa hatarini sana, anaweza akajikuta na kamatishwa katika jopo la Japani. Unadhani kipi kitazidi kuendelea? Mimi nikukaribisha sambamba zaidi katika sehemu ya 21 ambayo inazidi kusonga mbele. Tambua tu kwamba ni episode ya 20 tunakwenda kuiacha hivi, na sasa twende sambamba mzee mkubwa, mambo ni bom bam bam bam. Hello, ni kwa Hamisi King, inapatikana mahifadhi hilo, ikiwa sasa inazidi kuvunja rekodi vizuri kabisa ndani ya nyumba. Sina la ziada, twende sambamba kujua kinachojiri katika episode ya 21.